Zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mwambie Baba, siku zote niwe karibu na wewe, siku zote niwe karibu na wewe Baba, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mashakani niwe karibu na wewe, karibu na wewe Baba, karibu na wewe Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa furaha niwe karibu na wewe.
Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ajabu. Umeturuhusu tena kukanyaga nyua zako. Wewe ni Baba na Mungu wetu, Mfalme wa amani, Alfa na Omega. Wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo mema, tupa tumaini siku zetu zijazo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako ambao uko mahali hapa. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu na yuko tayari kutuhudumia. Karibu Bwana, jifunue wewe Mungu jifichaye. Katuonekanie kwa sababu tunakuhitaji wewe. Tumekuja kukutana na wewe. Kutana na kila nafsi yenye hamu na wewe, nafsi yenye kiu na wewe, nafsi inayokutamani, nafsi ambayo inatamani kusikia kutoka kwako. Mungu, tulivyoingia tusitoke kama tulivyoingia. Mkono wako wa kutegemeza, wa kutia nguvu na wa kutusaidia, roho ya ushauri, hekima itoke kwako juu mbinguni. Sema na kila mmoja wetu sawa sawa na unavyomfahamu toka kwake na kuingia kwake, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki praise and worship. Tunaendelea na ujumbe wetu. Katika kila jaribu kuna kusudi. Katika kila jaribu kuna kusudi. Katika kila jaribu kuna kusudi. Sehemu ya pili tulianza Jumapili. Tafadhali kwa wale ambao mkuwepo, tuwezi kurudia mambo mengi, lakini tu ni lazima ujue kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kuishi bila kukutana na jaribu. Na hata ninapoongea na wewe ninajua kuna mahali unapitia. Kwa hiyo ujumbe huu unaweza kuwa msaada kwako wewe. Wakati mwingine unaweza kufikiri ni wewe tu wa kwanza kupita kwenye majaribu, lakini tunaona kwenye Biblia watu walipita kwenye majaribu. Nakumbuka Jumapili wakati tunasoma ile Wafalme ya kwanza Falme ya pili sura ya 6, Tunaona watu wamepita kwenye majaribu mpaka wanakula mavi ya njiwa. Wamekula punda wameisha, wanakula sasa mavi ya njiwa. Yakaisha, wakaanza kula watoto. Sasa swali unajiuliza wewe ambaye leo unapita kwenye jaribu hilo, umejaribiwa kiwango cha unaweza kula mtoto wako? Bado unalia. Bado unalalamika, unanungunika. Hebu pima kiwango cha watu kupita, chakula kimeisha. Sasa unajua wamegeukia watoto na kula watoto. Hafu linganisha na kule unakopitia wewe. Hafu sasa hapo hapo nalalamika. Na watu walisimama na Mungu, na Mungu akaonekana. Wewe sio wa kwanza kupitia mapito unayopita. Na pito unalopita halijafikia viwango vya watu walivyopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado sisi tunatembea kwenye neema kwamba jaribu haliwezi kuja likapita kiwango cha tunavyoweza kustahimili. Biblia inasema pamoja na jaribu, lakini Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Tuko kwenye neema. Lakini pia tunajifunza, tunapojifunza masomo kama haya, Mungu anajaribu kutuimarisha, kutufanya tuamini kwa upya kama kuna mahali tulianza kulegalega, kama kuna mahali tulianza kukata tamaa. Lakini pia Mungu anaposema na sisi anaongeza ufahamu wa kukabiliana na mambo ambayo yako mbele yetu kwa ajili ya kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza juu ya watu kama wanne. Kwanza wanawake wale wawili, wala mtoto wale, alafu tukaangalia Mfalme Yoram na Elisha, tukamwangalia yule afande na wakoma wale wanne, tukasema tutaangalia pia kundi lingine la jeshi la Washami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie huyo afande, Falme ya Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Kila jaribu ndani yake kuna kusudi la Mungu. Ukikataa majaribu huwezi kufunuliwa siri ya Mungu juu ya maisha yako. Biblia inasema hivi, Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Kumbuka tulisoma. Haleluya. Nilikuwa nimesema hivi, wakati unakula mtoto wako, kesho kuna chakula tele mjini. Sasa unaanza kufikiri, mwanangu angekuwepo si tungekula hiki chakula. Maana yake nini? Wakati unaamua vibaya, unaamua kwa upumbavu kupitia majaribu unayopitia, unapofikia kuamua maamuzi yanakuangamiza, kesho kuna muujiza unatokea kwa wenzako. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, yule atakayestahimili kwenye majaribu, maana yake kunatakiwa ustahimili. Tulianza na kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema atakayestahimili majaribu atapokea taji. Sasa unajua kwenye kustahimili inafika mahali mtu anaweza kachoka kwa sababu anafikiri Mungu amechelewa. Hawa wanawake walichoka wakafikiri kuanza kula watoto wao kwenye Falme ya Pili sura ya 6. Wale ambao hawakuwepo tulianzia ile tulisoma, muda hauwezi kuruhusu turudi kule. Wanakula watoto, kesho Elia anatoa unabii kwamba kesho kutakuwa na chakula. Ameshakula mtoto.
Siku unashindwa kuvumilia kwenye jaribu lako, unaamua uamuzi usiofaa, uamuzi wenye hasara kwenye maisha yako. Kesho kuna muujiza unatoka ambao ungekuvusha hapo unapopitia. Kwa hiyo kwenye kusubiri na kuvumilia katika majaribu, usifikiri Mungu atakwambia kesho nitafanya hivi. Anaweza kunyamaza ili aupime uvumilivu wako. Kamuulize Sara, anamwambia Ibrahimu, uzae na Hajiri. Anazaa Hajiri, anazaa. Ghafla Ibrahimu anafikiri huyu Ishmaeli ndio mbaraka. Mungu anasema no, yule wa ahadi atatoka kwa Sara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ka Ishmaeli kamezaliwa, hauwezi kubadilisha kasiwepo, kamekuwepo na kanakuwa mwiba wa Isaka, lakini uamuzi wa kushindwa kuvumilia, uamuzi wa kushindwa kusubiri. Alafu Sara anaanza kuhangaika tena, anaanza kulalamika, unaona wananidharau, wananifanya. Hapana, uliamua. Chunga sana maamuzi yako unapopita kwenye jaribu. Jaribu linapoingia huwa tarehe ya kuingia kwenye jaribu ndiyo inayojulikana. Mungu huwa hatoi tarehe ya kukutoa kwenye jaribu ili ubaki uishi kwa imani. Hata wewe kwenye hilo jaribu hujui tarehe ya kutoka, lakini tarehe ipo. Hiyo tarehe ni siri ya Mungu. Kwa nini usipewe tarehe? Ili ijulikane, upimwe, mbingu zijue kama unaweza kuishi kwa imani. Haleluya. Hebu niseme sasa leo kwa habari ya afande. Nataka nimzungumze sana afande leo, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Afande. Asema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Lakini kuna mtu mmoja amekula mtoto wake siku hiyo hiyo, wakati unabii unatoka, anamalizia kula pua ya mtoto. Nabii anasema kesho kuna ugali. Halo. Sasa unajua huyu afande naye akaanza kushindana na nabii. Unajua kwa nini alikuwa anashindana naye? Kwa sababu alikuwa anaona mazingira kama tumefika tunakula mavi ya njiwa. Halafu huyu mtu anatuambia kesho kutakuwa na chakula mjini tele na bei itashuka. Tununue kilo moja kwa shilingi 100. Haiwezekani. Maana tungeuza punda, punda wameisha. Tungeuza ng'ombe, hawapo. Kulima hatujalima. Maana Washamu wamezingira, hakuna mtu anayetoka kwenda shamba. Hamna chakula. Anasemaje tutakupata unga wa shairi? Na ngano itatoka wapi? Mahindi yatatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akasemaje? Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Haleluya. Huyu afande yeye aliangalia mazingira katika akili ya kibinadamu. Kwenye majaribu ambayo wakati wote inawezekana ukapitia, ili kuvuka au kushinda jaribu, sije ukathubutu kumpima Mungu kupitia mazingira unayoyaona.
Wala usimtengenezee Mungu njia ya kukuvusha kwa akili yako mwenyewe. Wewe nitakufundisha baadaye. Yeye huyu alikuwa anaangalia mazingira, anafikiri Mungu huwa anafanya muujiza kupitia mazingira. Mungu hafanyi muujiza kupitia mazingira. Mungu hufanya muujiza kupitia anachosema. Kwa hiyo ukiwa unapita mahali, chunga sana usipoteze sauti ya Mungu. Sikiliza sana sauti ya Mungu. Usisikilize mawazo yako, usiyasikilize macho yako kwa kile unachokiona. Haleluya. Unajua kwa nini alipata shida huyu? Alipata shida kwa sababu hakujifunza kujua tabia ya Mungu. Wakati wote unapopita kwenye mazingira magumu, jifunze sana tabia ya Mungu. Ukijua tabia za Mungu, huwezi kushindana na Mungu. Kwa nini unajua? Kwa sababu hakujua kwamba Mungu huwa anasema kwanza kabla hajafanya. Hakujua hicho kitu. Mungu huwa haanzi kukupa ubwabwa alafu ndipo aongee juu ya kukupa ubwabwa. Anaanza kusema kwanza wakati mchele haupo, ili neno lake sasa lilete hicho unachokitaka. Mungu huwa anaongea na mtu kabla hicho anachokitaka mtu hakipo. Atakapokuwa amesema ndipo kile anachokihitaji mtu kinatokea, kwa sababu kinatokea kwa sababu ya neno. Kwa hiyo Mungu hutanguliza kwanza agizo, anatoa oda kwa neno, ndipo kinachotokea unachokihitaji au anachokihitaji mtu. Sasa huyu afande yeye hakujua. Unajua hata mazingira haya, hata Mungu angefungua madirisha mbinguni. Kwanza mbinguni huwa unatokea tu mvua. Habari ya shairi haiwezi kushuka mpaka mvua inyeshe tupande. Mazingira haya hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni isingewezekana. Sasa unajua, hebu niseme hivi, ukiwa unapita kwenye shida halafu ukalikataa neno, umekataa muujiza. Ile afande kukataa neno la Mungu, alikuwa amekikataa chakula. Ndio maana Elisha akasemaje? Wewe utaona lakini hautakula. Si umekataa chakula, kwa sababu neno ndio chakula, kwa sababu neno linaleta chakula. Kwa ile afande kusema kwamba haiwezekani hata kama Mungu angefunga madirisha mbinguni, hii tafsiri yake ni kwamba alikuwa amekataa chakula. Na yeye Elisha akamalizia akasema, wewe utaona lakini hautakula. Si umekataa. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana usije ukasubutu ukakosea ukapoteza sauti ya Mungu wakati unapita kwenye shida. Usipoteze sauti ya Mungu, usipoteze mawasiliano kati ya wewe na Mungu unapopita mahali pagumu. Huyu afande alikuwa amepoteza. Mungu anasema hivi, yeye anasema haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kunapotokea shida yoyote ile kwenye maisha yetu na Mungu akatusemesha katikati ya hiyo shida, lazima tukubali. Tena unatakiwa kukubali bila maswali, bila kuangalia mazingira, bila kuangalia uwezo wako na hali yako ya maisha yako, kwa sababu neno la Mungu huwa linaweza likapingwa na akili ya mwanadamu, kwa sababu mazingira ambayo unaweza kukutana nayo katika jaribu unalopitia, mazingira lazima yashughulike na imani yako. Na ili yashughulike na imani yako, mazingira hutengeneza sauti ambayo inapingana na kile ambacho Mungu anasema. Kuna watu hapa wamekaa miaka mingi wanataka kuolewa, hawajaolewa, nafikia miaka 30, 40. Hapo Mungu anasema Mungu analeta mume. Anaongezea anasema unaangalia kioo.
Vishavu vilikuwa vimetuna, unaanza kuona vinaning'inia sasa. Alafu ulikuwa ukitabasamu, meno meupe, sasa yameingia na kutu na mawili yameng'oka. Mazingira yanasema nani atakutaka wewe? Mungu anasema nakuletea mume. Mazingira yanasema wewe na mapengo haya. Alafu mazingira yanaleta chunusi uso mzima. Nani anazitaka chunusi hizi? Haleluya. Mazingira wakati wowote wa kupita kwenye jaribu, kazi yake kubwa ni kudhoofisha imani. Mazingira hupigana na imani na hupigana na sauti ya Mungu. Kile anachosema Mungu ndicho kimebeba muujiza, lakini mazingira yana sauti inayopinga kile ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo sikiliza, unapopita kwenye shida yoyote, kwenye kujaribiwa, usitazame, akili yako isiangalie mazingira. Sasa unajua afande yale angalia nini? Mazingira. Haiwezekani. Na ukiangalia ni kweli watu wamemaliza vyakula, wamemaliza wanyama, wanakula mavi ya njiwa. Unajua kwa sababu njiwa huwezi kuwakamata hivi hivi, wako kule kwenye nani, wanakula, wamemaliza, wanakula watoto. Glory to God. Sikiliza nikwambie, mazingira siku zote lazima yapigane na imani yako, na kama utayaangalia yataihakikisha na ikomesha imani yako. Na imani ya afande ilikoma kwa sababu yeye alikuwa anaangalia kinachoendelea kwenye mji. Watu hawana chakula, watu wamekula na watoto. Alafu mtu mmoja anasema kesho kilo moja ya unga itauzwa shilingi 100. Imetoka wapi? Mazingira yanasema kinatoka wapi? Nani anakileta mjini? Hata kama kuna nchi ziko jirani ambazo wangeweza kutuletea msaada, wanapita wapi? Huko nje kuna Washami wamezunguka mji, chakula kinatokea wapi? Anaanza kuona kwamba muujiza lazima chakula kidondoke kutoka mbinguni. Kule hakuna mashamba ya ngano, itadondoka kutoka mbinguni kutoka wapi? Mazingira yanasema haiwezekani. Kwa anamjibu mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwa neno la Bwana kusema habari ya taarifa ya kesho yao, anasema haiwezekani. Mungu huwa anaisema kesho wakati hamna kitu. Anaiongea kesho yako ya kufanikiwa, lakini mazingira yanaonesha kabisa hakuna kitu. Mazingira hudumaza imani. Sikia, mazingira yana sauti, na sauti ya mazingira hulipinga neno la Mungu. Chunga sana hiyo kitu, nimeirudia rudia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 15 mpaka 19. Sikiliza kitu hapa. Mwanzo sura ya 17. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Ameanza kubadilishwa jina mume. Sasa Mungu anabadilisha jina la mke ili majina yao yakubaliane na kile Mungu anasema. Sikiliza. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Sikiliza vizuri. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi kama anasujudu hivi, lakini ni uongo. Akaanguka afiche mdomo, kwa sababu alikuwa anafanya nini? Anacheka nini? Kwa nini anacheka? Mungu anasema kwa nini yeye anacheka? Mazingira.
Sauti ya mazingira aliyokuwa anapitia Ibrahimu, mazingira ya miili yao na umri wao, yanasema anachokisema huyu Mungu si haiwezekani. Sikiliza nikwambie, sauti ya mazingira hutengeneza jaribu, sauti ya Mungu humtoa mtu kwenye jaribu. Sikiliza nirudie, sauti ya mazingira humuingiza mtu kwenye jaribu na kulifanya jaribu liwe la moto, lakini neno la Mungu linamtoa mtu kwenye jaribu. Sasa najua unapopita kwenye majaribu au kwenye jaribu lolote lile, uwe makini sana kwenye uamuzi, nani unamsikiliza. Wakati unapitishwa mahali pagumu, kuwa makini nani unamsikiliza kwenye mazingira yale. Ngoja nikufundishe hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Huyu baba amecheka, lakini Mungu kasema. Sura ya 18, twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Mstari wa 9 mpaka 15. Sikiliza kilichotokea kwa mke wake. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Sikiliza. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwemo nyuma yake. Sikiliza nikwambie, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Sikiliza nikwambie, kwa hiyo Sara akacheka moyoni. Mume amecheka, mke naye amecheka. Mazingira yanasema no, haiwezekani. Mungu anasema mtapata mtoto. Mazingira yanasema hali hii mlionayo haiwezekani kupata mtoto. Sikiliza, unajua ili jaribu liwe na nguvu kwenye akili ya mwanadamu lazima liwe na sauti. Ngoja nikufundishe kitu. Na mbaya sana ni kwamba mazingira wakati yanaongea na wewe yanakuonyesha vitu ambavyo hata macho yako na akili yako vinaona. Mungu anapoongea na wewe hamna kitu unachoona, unapaswa tu kuamini. Wanaonielewa punga mkono namna hii. Sikiliza nikwambie, mazingira yanaposema yanakuonyesha na hiki hapa na hiki hapa, lakini Mungu anapoongea hakuonyeshi kitu. Waebrania 11 mstari wa 3, sikiliza hapa. Ngoja turuke kidogo tukimbizane hapa. Sikiliza, anasema akacheka kwa sababu ya mazingira, sema na siku zake zilikuwa zimekoma. Akacheka. Waebrania anasema nini? Mstari 11:3. Kwa imani twafahamu ya kwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yani havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo Mungu anapoongea huwa haonyeshi anachoongea kwamba macho yako yaone hiki hapa. Sikiliza nikwambie, siku moja Mungu akamchukua Ibrahimu akamwambia, angalia mbingu, nataka nikupe watoto. Unaona hivi nyota zilivyo? Unaziona zilivyo? Sema ndivyo watoto wako walivyo. Lakini unanionyesha nyota baada ya kunionyesha watoto. Kwa watoto, nyota haziwezi kuwa watoto. Nyota haiwezi kuingia tumboni akazaa. Ni lugha ngumu kidogo, lakini nataka nikwambie majaribu yana lugha rahisi ya kumwaminisha mtu ili kufunga mlango wa kile ambacho Mungu anataka kusema, kwa sababu yanaonyesha dhahiri kile ambacho kipo. Na unajua kina mama wanaopita kwenye shida ya kupata watoto alafu anaona siku zake zimekoma, huwa wanapata shida sana kuamini.
Sikiliza nikwambie, sikiliza, mtoto hatoki kwenye siku, mtoto anatoka kwa Mungu. Siku ziwepo zisiwepo, Mungu akisema mtoto yupo kwenye neno. Oh, glory to God. Mtoto hayuko kwenye tumbo tu, mtoto yuko kwenye neno. Hiyo siku sijui vitu gani ni maumbile ya mwanadamu Mungu aliumba, lakini haimaanishi huko ndo kwenye watoto. Watoto huko kwenye neno, na chochote unachokitaka kiko kwenye neno. Sasa unajua unaweza kurudi shuleni ukaanza kusema science. Sikiliza nikwambie, Mungu ni zaidi ya science. Sema si revolution sio nini nini. Hii kitu hii haipo kwa Mungu. Hayo ni ya kwako mwenyewe. Kwa sababu vyote hivyo ambavyo vinakueleza kwenye science, Mungu ndiye aliyeviweka. Hayuko chini ya vile alivyovisema. Hayuko chini ya kanuni na taratibu alizoziweka yeye. Yuko juu ya taratibu za maumbile. Glory to God. Na unajua hata wanasayansi wamesema, wanasayansi ni nani? Sayansi kukaa kwenye makaratasi. Ngoja nikwambie, Mungu sio karatasi bwana. Mungu ni roho yenye nguvu ya uumbaji kutoka kwenye vitu visivyokuwepo akisema vinakuwepo. Hata kama havitaki vitakuwepo, maana anafanya vile ambavyo amevifanya mwenyewe. Hey. Hey. Sikia nikwambie, kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea kwako na ukawa navyo wakati wewe sasa hauna, lakini viko kwa Mungu kwenye neno lake. Akisema inakuwa. Unajua kwa nini? Lazima tufahamu hili. Wakati wa kupita kwenye shida fulani ukapata ushindi, hatutumii nguvu na uwezo wetu. Tunaamini uwezo wa Mungu ambao hudhihirika kupitia kile ambacho amesema. Chunga sana wakati unapita pagumu. Chunga sana, tafuta sana kusikia Mungu anasema nini katika hii ninayopitia. Sasa unajua Mungu ni wa kumtafuta ili aseme, lakini shetani kupitia jaribu anaweza kuwa anaongea tu mfululizo, anaongea yeye kupitia mazingira unayopitia. Sasa lazima uhitaji utulivu. Na unajua wakati mwingine Mungu anaweza kuongea na wewe ukakataa, kwa sababu mazingira unayoyaangalia na kinachosikika ni kama ndoto, ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Hello? Tuko pamoja? Katika kila jaribu kuna kusudi. Sasa unajua kwa nini nasema maneno haya? Kuna watu ambao wamekaa kwenye shida muda mrefu kwa sababu Mungu anaposema nao wao wamekaa kwenye mazingira, akili yao imepaki kwenye mazingira tu wanayopitia, kwa sababu yanaonekana, yanasikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hisia, ni kuona kwa macho, kwa sababu yanahusu maisha yako. Kwa hiyo unajua akili na mioyo yao imepaki kwenye sauti ya mazingira na sauti ya maumivu ya kile mtu anapitia. Huwezi kuvuka hapo. Ngoja nikwambie kitu. Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Njia za Mungu sio njia zetu, na mawazo yake sio mawazo yetu. Kama sisi ambavyo tuko chini, mawazo yetu yako chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia zetu ni dhaifu kuliko njia za Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kutumia akili yetu na nguvu zetu tukavuka mahali au mawazo yetu. Mungu hajibu mawazo, anajibu neno. Mungu hajibu unachowaza wewe. Mungu anajibu kile alichosema. Sasa anasema naliangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka mimi wakati mwingine nakutana na watu, unaongea naye unamuona hayupo. Unajaribu kumtia moyo kwa namna zozote zile, unakuta ndani kwake kuna kataa.
Na majibu yake anasema labda, ngoja tuangalie, ngoja tumwamini Mungu tena, maanake ulikuwa umeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwa wakati mwingine Mungu ananiambia hivi, tumia imani yako, achana na imani yako kwa sababu haipo. Namwambia sikiliza, wewe huamini, mimi natumia imani yangu, utoke hapo. Na anatoka ya kwangu. Hello. Lakini haipaswi tuishi namna hiyo. Inapaswa tumwamini Mungu kupitia kile ameongea, kwa sababu yeye huwa anasema kabla hajafanya. Na anaposema maana yake anatoa oda. Yeye ana mamlaka. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Elia anataka kuwarudisha Israeli kwenye mpango wa Mungu, alimkutanisha Ahabu na Israeli wakati amewaua mabahari, manabii wa bahari. Biblia inasema hivi, wakati anatabiri juu ya mvua, Biblia inasema nabii yule kijana wake alipanda mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara hamna chochote. Mara ya mwisho Biblia inasema akaona kamkono kama kawingu kama mkono wa mtu. Alafu Elia anasemaje? Ahabu, jifunge viuno, kimbia, nasikia sauti ya mvua tele. Sasa sikiliza nikwambie, hivi hata nikikwambia mawingu mengi leo ni mengi, nikakwambia mvua inakuja kama ni mwezi wa ngapi, wa sita sijui wa ngapi kwa Dar es Salaam, utaamini? Sasa unaaminije kiwingu kama mkono wa mtu? Ni ngumu sana, unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana. Unajua wakati Ahabu anajivutavuta akashangaa wingu lile limekuwa, anasikia sasa sauti ya mvua kweli, anaanza kukimbia na farasi. Mungu husema vitu visivyoonekana kwa macho ya mwanadamu. Kwa sababu kile ambacho Mungu anataka kufanya huanza kwanza kukiona yeye kabla sisi hatujakiona. Kwa hiyo tusifikiri kwamba kupokea majibu au kutoka kwenye majaribu tutafikiri sisi alafu Mungu ajibu mafikira yetu. No, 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 no. Mungu anataka tukubali kuamini kile anachosema. Hebu Isaya nabii alikuwa ameongea jambo moja, nikukumbushe kwa sababu najua unalijua. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka 11. Kuna kitu nakimbizana nacho mimi nataka nikufundishe leo. Anasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mawazo ya Mungu ni zaidi tunavyowaza sisi, na njia zake sio njia zetu. Ndio maana unaweza kwenye njia za kibinadamu unaweza kusema mama huyu mpaka aone siku ndipo apate mtoto. Kama hazionekani basi Mungu atasema unapata mtoto kwa sababu mtoto anatoka kwangu wala hatoki kwa hizo asili za kibinadamu. Unazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazaa. Wewe unasema sasa unajua hata sasa hivi na mapengo, sasa hivi nina. Unashangaa Mungu anamleta mtu ambaye amejaza meno na anakuja pale anapaki kitu pale, haambia mama panda tuondoke. Nacheka. Alafu natupungia bye bye. Alafu huoni hata aibu na mapengo yako, naanza kucheka tu. Ulikuwa mwanzo unacheka sasa muujiza, hey, mapengo tunayaona sasa. Hello? Uko hapa? Hebu nizungumze leo kwa lugha rahisi ikusaidie labda. Kataa kukaa kwenye utumwa na gereza la kushindwa ulikoshindwa leo. Kwa sababu mahali uliposhindwa leo Ulishindwa kwa sababu ulitegemea akili zako na nguvu zako. Lakini kesho yako ya kumtegemea Mungu ni kesho ya ushindi. Kwa hiyo wazo lako la kushindwa ulikoshindwa jana na kesho kutwa na lini mpaka leo, nataka niseme hivi, isiwe gereza kwako wala usiwe ukuta kwako, kwa sababu ulishindwa, kwa sababu ulitegemea njia zako, nguvu zako na mawazo yako. Sikia nikwambie, lakini kesho yako ya kumwamini Mungu na neno lake ni ya ushindi. Sasa unajua kinachotakiwa kufanya ni nini? Ondoka kwenye wazo lako, ondoka kwenye kufikiri fikira zako, ondoka kwenye kuangalia mazingira yako. Angalia mazingira yanayotengenezwa na neno la Mungu yanasema nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana yako sio leo yako, na leo sio kesho yako. Sikiliza nikwambie, watu wengine wanakata tamaa na kuvunjika moyo kwa sababu wanavyojiona leo. Kuna watu hapa wamekuja hata nauli ya kuungaunga, wakatembea eneo fulani kupunguza nauli, wakaenda kupandia eneo lingine. Sikiliza nikwambie, hiyo ni leo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza, hebu kaa umwamini Mungu, usikilize kile Mungu anasema, ukiishi kile ambacho Mungu anasema. Nataka nikwambie hivi, kesho yako sio ya kuomba nauli, kesho yako ni ya kuwapa watu wengine nauli waende kanisani. Hii leo yako ya kushindwa inategemea sana na nini unategemea na umekiishi kitu gani. Hebu liishi neno la Mungu, alafu ione kesho yako kama itabaki kama leo yako ya kushindwa na kudhalilika. Sasa unajua huyu akida yeye huyu alishindwa kuelewa hicho kitu. Hebu nizungumze leo juu ya wale wakoma. Nataka leo nizungumze kidogo juu ya wale wakoma wanne, nimalizie. Wakoma. Wakoma. Wafalme ya Pili sura ya 7. Tasoma mstari wa 3 mpaka 11. Hallelujah. Wakoma. Wale wenye ukoma ilikuwa tofauti sana na mfalme. Ngoja nikwambie, Jumapili niliwaambia hivi, mfalme Yeroboam yeye alichofanya, aliona kwamba Elisha ndiyo tatizo. Yoram, sorry. Aliona kwamba Elisha ndiyo tatizo na ndiyo chanzo cha jaribu lake. Lakini hakujua kwamba Elisha alikuwa na mbegu ya chakula cha watu wake pale mjini. Kwa mfalme yeye alitaka kukikata kichwa cha Elisha, akajua kwamba Elisha ndiyo tatizo. Ngoja nikwambie kitu, unapopita kwenye jaribu ni rahisi sana kumpata mtu ambaye unaweza kudhani ndiyo chanzo cha tatizo, alafu kashindwa kujua chanzo cha tatizo. Ngoja nikwambie kitu, kama mfalme angemuua Elisha, alikuwa ameua mbegu ya chakula cha watu wote mjini. Sasa unajua unaweza kumpata, nilisema hivi, unaweza kumuona mtu fulani ndiyo tatizo kwa sababu ya nafasi yake, kwamba ameniacha tu pamoja na kwamba angeweza kunisaidia, ukafikiri yeye ndio chanzo cha tatizo. Biblia inasema kwamba mfalme alipokuwa anapita ukutani, wale akina mama akasema tusaidie, akamwambia nitakusaidia nini kama Mungu hajakusaidia wewe? Nikusaidie cha shinikizo sina, shinikizo halina kitu, nitakusaidiaje kama Mungu asipokusaidia? Kuna wakati unaweza kupita usipate mtu akusaidia, mwanadamu akukusaidia, na ukafikiri wewe mwanadamu ambaye unahisi ana uwezo wa kukusaidia amekuwa mbaya kwako kwa sababu hakusaidii, kwa sababu hujafikiri kukusaidia. Mtu kukusaidia sio lazima, ni mpaka apende mwenyewe. Lakini mtu anayejaribiwa huwa hafikiri hicho, anafikiri kusaidiwa ni lazima. Kusaidia sio lazima, ni hiari. Tena sio hiari, mpaka apende.
Sasa unaweza kufikiri mtu kwa nafasi yake ni tatizo au ndio source ya hiyo shida yako, kumbe sio. Ngoja nikwambie kitu, alifikiri Elisha ndio tatizo, na wakati mwingine unaweza kufikiri mtu ndio tatizo kwa sababu ya tabia zake tu, kwamba tabia zake huyu yeye ndio kanasababisha, kwa sababu ya tabia zake ndio kasababisha hii kitu. Kumbe sio, ukakosea. Ngoja nikwambie kitu, wakoma wao hawakuona hicho. Wakoma waliona njaa ni fursa kwao. Wao walitumia ukoma, njaa ni kama fursa, nafasi ya kupokea muujiza wao. Kumbuka wao walikuwa wametengwa, hawawezi kuingia mjini kwa sababu wana ukoma, wanaitwa najis. Lakini pia hata wangetaka kurudi mjini huku kuna njaa, watu wanakula watoto, hakufai, wangekufa. Huku nje na kwenyewe hakuna mtu wa kuwaletea chakula, wangekufa, maana walitegemea vyakula vinavyotupwa ukutani ili wao waokote kule ukutani, nje ya ukuta. Mjini chakula hamna, hamna mtu wa kumtupia huku, manake kule nje ya mji kuna mauti, kuna kifo. Mjini hakufai kurudi, hamna kitu, kuna kifo. Lakini kule mbele yao kuna Washami, kuna kifo. Hawa walikuwa na mazingira magumu kuliko watu waliokuwa mjini. So, wao walikuwa wako kwenye ulinzi, walikuwa salama kwa ajili ya Washami. Lakini wakoma wao walikuwa kwenye hatari. Kule nje huko waliko ndio kuna Washami huko. Ngoja nifundishe kitu. Lakini hawakuona kwamba Washami au njaa ni tatizo ambalo halitatuliki. Waliamini kupitia maamuzi yao kwamba lazima tuamue. Sikiliza, walichukua hii kama nafasi kwao. Sikiliza, changamoto yoyote unaweza kubadilisha ikawa fursa kwako. Inawezekana unavyoamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waliamini hakuna mwisho wa jambo unaoweza kutokea bila kupitia maamuzi, bila kuchukua hatua. Hakuna jambo ambalo linaweza likawa na mwisho bila uamuzi, bila kuchukua hatua. Ngoja nikwambie kitu hiki. Hata hapo ambapo maisha yako yamepaki, yamestaki, yamesimama, yamegota na huoni mbele, ili uondoke hapo lazima upitie maamuzi fulani. Sasa sikiliza, kwenye maamuzi kuna hatari. Unaweza kuamua kula watoto kama kina mama wale, nao ni uamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza kuamua kivinginevyo ili upate majibu na yakawa majibu sahihi na ukabaki kuwa na Mungu vizuri. Sikiliza vizuri. Lakini hakuna mahali mtu anapitia alafu akavuka na kushinda bila kuchukua maamuzi. Hata kanisani, hata hapa duniani kuna watu ambao anapata shida leo anasumbuliwa na nguvu za giza, lakini anatakiwa aamue ampokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwenye kuamua kumpokea Yesu hayuko tayari. Huo ni ukuta. Huwezi kupata jibu. Hakuna mwisho wa jambo lisilozaliwa na uamuzi. Mstari wa 3 anasema hivi: basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Ni dhambi kukaa mahali mpaka uishe kabisa bila kuchukua uamuzi wowote. Wanasema mbona tunakaa hapa? Sikia, nataka nikwambie kuna eneo lingine ili utoke, Mungu anasubiri uchukue hatua. Muujiza upo, lakini ili muujiza udhihirike, uzaliwe, Mungu anasubiri uamue.
Lakini hapo hapo unajua shetani naye anasubiri ufanye nini? Uamue. Kwa sababu anakusubiri. Utakapoamua, uamuzi unaweza kukudondoshea kwa shetani, uamuzi unaweza kukudondoshea kwenye mikono ya Mungu. Lakini lazima uamue ili utoke hapo. Ukisema amina inakuwaje? Hebu. Hello. Okay. Anasema hivi, tukikaa hapa tutakufa vile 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 vile. Haya, twende. Asema tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Yaani sasa tunakwenda kwa maadui zetu. Mtu akitaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, lakini mtu akihatarisha nafsi yake ataiponya. Kuna maamuzi ambayo unaona kama utapata hasara, lakini anakuzuia usione muujiza wako ulioko karibu sana. Hawa muujiza wao ulikuwa karibu sana. Elisha kule mjini amesema kesho wakati kama huu utakuwa na chakula hapa mjini. Lakini Elisha pia inawezekana, na ndivyo ilivyo, hakujua kama watakaoleta chakula ni wakoma. Kwa Elisha ni blanki na giza, akina natabiri neno. Sikiliza nikwambie, wakoma nao wako hapa, wanafikiri wanakwenda kwa Washami kufa, lakini kumbe ilikuwa nao ni fumbo, wanakwenda kwenye chakula, lakini uamuzi wao utakwenda kuleta majibu. Hey, shangilie Bwana Yesu. Uamuzi wako una majibu ya kila swali ambalo unajiuliza. Uamuzi wako una majibu ya kila swali unalojiuliza. Kuna mahali Mungu anataka kupeleke, lakini hawezi kukupeleka mpaka uchukue uamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenda kupata jibu la Mungu, wakati mwingine maamuzi huwa ni kama ya kwenda kufa, lakini ndio unakwenda kupokea muujiza. Hao watu walikuwa wanakwenda kufa. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Hawa jamaa nawapenda. Sikiliza nikwambie, mtu asiyeogopa kufa ndio huwa anashinda. Hey, ngoja nikwambie kwa nini. Mtu mmoja akaniambia hivi, huwezi kushindana na mtu ambaye yuko tayari kufa ukamshinda. Narudia. Maneno mengine yanakuwa magumu, lakini ngoja nirudie. Ngoja nirudie. Huwezi kushindana na mtu ambaye yeye yuko tayari kufa alafu ukamshinda, wewe unayeogopa kufa. Kwa nini? Unajua utakachoona amekishika wewe utaona ni cha kukuua, na wewe unajilinda usife. Kwa hivyo tutakimbia, atakushinda. Lakini yule anayesema nitakufa lazima ashinde. Hey, glory to God. Sikiliza, Yesu alipokubali kufa akafanya nini? Akashinda kifo na mauti. Na ukisoma kwenye kitabu cha imani cha Waebrania anasema hawa hawakuogopa kufa, walioishi kwa imani hawakuogopa kufa. Ngoja nikwambie kitu, kwa nini Daniel na Meshaki Shadrach walishinda? Kwa sababu siku moto umewashwa, wao wakasema hivi, hatutasujudu sanamu, lakini kama kufa tutafia kwenye moto, lakini never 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 never, hatuwezi kuabudu sanamu. Biblia inasema walipotupwa ndipo Mungu akashuka kwenye moto. Mungu huonekana kwenye moto. Hey! Hebu kula hiki chakula vizuri. Sikiliza. Hawa wakasema hivi, tutakwenda kwa Washami.
Unajua, ngoja nikwambie, kwa Washami ndiko kuna chakula, lakini kwa Washami kuna mauti. Ngoja nikwambie, unayemwamini ni yule aliyeshinda kifo na kaburi. Kwa hiyo unapokwenda kule ambako unaona kuna kufa, kuna kuishi, kwa sababu huko kuna muujiza wako. Na wao waliamini hivyo, wakasema hivi, kwa sababu kwa Washami kuna chakula na kuna kifo, yako mawili. Mungu akiruhusu tufe tutakufa, lakini Mungu akiruhusu tuishi tutakula chakula. Wakasema tunakwenda, walikuwa tayari kufa. Askari mwoga wa kufa hawezi kuwa askari mzuri wa kushinda jeshi la adui. Maana ukisikia tu bomu ti, mnaangukia kwenye mahandaki. Wanasema walikuwa wanafanya mazoezi, tokeni tena tukajipange tena. Haya yalikuwa ni mazoezi. Wakipiga lingine tena tu, watu wanaingia kwenye mashimo. Au baadaye wamepita. Walikuwa mjini kwao tu. Wala hawajaja. Walikuwa wanafanya, ilikuwa ni lunch. Unajua kuna lunch. I mean, kwenye mazoezi ya askari. Sasa walikuwa nani? Sasa wewe mbona umetupa bunduki? Beba tuende. Unabeba silaha zenu mnakwenda, afu adui zenu wanapiga chini. Mnadondosha. Mnadondokeana. Wenye haki ni majasiri kama simba. Wasio haki hukimbia wasipofuatwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kikimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Hamna Washami. Hamna Washami. Halo. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Shami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi. Ngoja nikwambie kitu. Mungu huwa anawatisha maadui na kuwatetemesha maadui wakati mtu wa Mungu amechukua hatua. Adui hawezi kusikia kishindo cha Mungu wako kama wewe hujachukua hatua, kama hujachukua maamuzi. Mungu atanyamaza kimya mpaka siku uchukue maamuzi, ndipo naanza kushughulika na maadui zako. Hawezi kuanza kushughulika na maadui zako wakati wewe umeganda kwenye barafu yako, mpaka uchukue hatua. Mungu naye anachukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu anayeamini huchukua hatua kupitia kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo Mungu huwa ameshasema tayari na anasubiri uchukue hatua kupitia neno alilosema na wewe. Ukinyamaza, Mungu ananyamaza. Maana muujiza hutokea baada ya mtu kutenda neno au kutembea kwenye neno, kufanya kile ambacho neno linasema. Kwa hiyo atanyamaza kimya, maana kisha sema mara moja hawezi kurudia tena. Ananyamaza, anasubiri hatua. Elisha kule, sikiliza, hebu mimi nashangaa, wakati mwingine nashangaa, wakati mwingine nasema hata mimi nafikiri imani yangu ni ndogo. Siwezi kuwalinganisha hawa jamaa hawa. Kwa nini? Unajua, ngoja nikwambie, wale ambao Elisha alisema wakasikia kwa masikio yao hawakuchukua hatua, lakini ngoja nikwambie, wengine wakasema haiwezekani, lakini watu wako nje hawajakaa na Elisha nabii awatie moyo, lakini wana imani ya kusema tunakwenda kwa Washami. Sio imani ya kawaida. Sisi tunasikia mambo mangapi? Hata hili ninalozungumza naweza nikamaliza leo watu wameganda tu pale. Watu tu pale, unajua hey, acha tu. Napita, wewe acha tu, niombee tu. Napita na nakuombee. Kwanza unapotaka nikuombee mimi naona anza kunipitisha na mimi. Siombi sasa. Kwani nataka nipite huko nakopitia wewe. Wengine wanasemaje, mchungaji funga sana, funga kwa ajili yangu. Yeye anakula tu. Piga kelele.
Hiyo kitu. Hawa waliamini ingawa hawakai na nabii, wamefukuzwa, wametengwa, lakini bado wanaamini kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza. Kama kufa na tufe, lakini tunakwenda. Hatuwezi kubaki hapa tumeganda hapa. Mtu aliyeganda asitegemee kuvuka kwenye jaribu. Kwenye uamuzi ndiko kuna nguvu ya kuchukua muujiza uliokwama mahali. Kuna miujiza yako imekwama mahali, ila subiri uiendee ukaichukue. Chukua hatua. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Anasema kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari. Walipoanza tu, sikiliza nikwambie, mtu mmoja akaniambia hivi, walipokuwa wanakwenda wale wenye ukoma wanne wakikanyaga hivi, wale Washami wanajua ni jeshi, kumbe ni watu wanne tu wamechukua hatua, wanne tu wamechukua hatua. Kishindo kingetoka wapi kama wangekaa pale? Ananiambia ti. Alafu wale kule Washami wanasema jeshi linakuja. Sema inawezekana wamekodiwa wa Misri, si na watu gani wanakuja kutushambulia. Kumbe wakoma tu wametembea. Umeganda tumesimama hapo, kishindo kitatoka wapi? Sema nitachukua hatua sawa sawa na Mungu anavyoniambia. Sikiliza. Anasema hivi, twende mstari unaofuata. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Wale Washami wale hawana imani. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja. Kitu cha kwanza, msosi kala kwanza. Bora tufe tukiwa tumesha shiba kuliko kufa na njaa. Hey, usipochukua hatua utakufa na njaa. Maana sikia, chakula kiko jirani, lazima uchukue hatua kwenda. Hey, wakala na kunywa, kanena kwa lugha, fanya mchezo nini? Wakachukua fedha, fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema. Sasa unajua, ngoja nikwambie, mnaweza mkashiriki muujiza watu wengi, lakini muujiza husababishwa na yule aliyechukua hatua. Hawa watu wa mjini wameganda, wamejificha na makomeo yao, wamefunga milango, wamekaa hawana chochote cha kufanya. Lakini chakula hapa kinaanza kuletwa na wale waliochukua hatua. Wale neno la Elisha linakuja kutimia kupitia hawa waliochukua nini? Hatua. Chukua hatua. Kama Mungu amekupa kitu cha kufanya, usisite site, chukua hatua. Muujiza wako uko kwenye kuchukua hatua. Sikiliza vizuri. Ukisikia Mungu anasema fanya biashara, unasikia sauti ya Mungu, chochote ambacho Mungu anaongea na wewe, chukua hatua. Sikae tu pale, unajua ngoja mimi, ngoja iko siku nita lini, wewe subiri, nitafanya lini. Haleluya. Sasa unajua wakati mwingine Wakristo watu wa ajabu sana. Wakati mwingine Mungu amesema na wewe unataka uchukue hatua haraka, umekaa tu pale nitafanya, nitafanya. Unashangaa pale ambapo Mungu alikuwa amesema, unashangaa Wafilisti wamekuja kukaa pale. Kila jambo lina wakati. Hata kuchukua hatua lazima ujali wakati wa Mungu. Ukikaa wakati wa Mungu ukipita, utachukua hatua, muujiza umeshaondoka. Hawa walichukua hatua haraka.
Neno la Mungu limesemwa mjini, wao huku nje huku wakoma wanachukua hatua, chakula kinapatikana. Wanakula kwanza, ngoja tule kwanza. Ngoja nikwambie hivi, mtu ambaye muujiza umepitia kwake huwa anafaidi kuliko wale wanaoshiriki muujiza wa mtu mwingine. Kula kwanza wao, chukua fedha. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyao si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Sikiliza nikwambie, kuchukua hatua kuna warudisha watu mjini waliokuwa wamefukuzwa. Sikiliza nikwambie, Mungu akiufanya muujiza kwako, watakupokea waliokukataa, watakusikiliza waliokuwa wanakupuuza, watakutafuta waliokuwa wanakukimbia. Wanakwenda mjini kwa amani kabisa, na vidole vyao vimekatika. Twendeni mjini hadi nyumba ya mfalme. Wenye vipi? Ondokeni nyinyi mnaokoma. Sikilizeni, kuna chakula sisi. Hebu kaeni basi hapa tusikilie. Hebu kaeni mseme. Sisi sio wale wa ukoma wa zamani, ni wenye ukoma waliochukua hatua na tuna muujiza. Mtatusikiliza au hamtusikilizi? Hebu kaeni mseme vizuri. Mnasemaje? Watu wamerudi mjini. Allah, Allah, Allah. Bila muujiza huwezi kurudi mjini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jiulize kama ulitoka kwenu kijijini ukiwa na hali mbaya, umekuja mjini, alafu mambo yamekushinda huko, alafu unarudi kwa baba zako, wanakupokeaje? Yamekushinda angalia. Wakoma wanarudi na chakula kwa sababu wamechukua hatua. Halo. Mungu abariki. Naomba niishie hapo. Hebu tuangalie kitabu cha Esther. Utamaliza wewe huko baadaye, utasoma utamaliza, muda wangu nakimbia. Esther sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 17. Esther 4. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Sikiliza. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, yani usipochukua hatua, usipochukua uamuzi, wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Sio kwamba Mungu atashindwa. Ila una nafasi ya kuchukua hatua na wewe ukawa lango la muujiza wa Wayahudi. Lakini ukinyamaza, Mungu atatumia watu wengine, atafungua mlango mwingine, atatengeneza njia nyingine, tutapona. Sikiliza nikwambie, unasubiriwa wewe uchukue hatua ili Mungu apitie wewe kufanya jambo jipya, kufanya mageuzi juu ya ukoo wako, juu ya nyumba ya baba yako. Lakini ukinyamaza, anasema Mungu anatumia njia nyingine. Wewe unasubiriwa uchukue hatua ili kuliponya kanisa la Mungu, kuliletea utukufu na heshima. Ukinyamaza, Mungu atainua mtu mwingine. Lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua. Ukisema ngoja ninyamaza alafu tuone watafanya nini, umekwisha. Mungu atainua mtu mwingine. Anasema ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Anasema hivi, ujui inawezekana kabisa Mungu amekupeleka ikulu, alikuwa anajua tutapitia kwenye mazingira haya. Chukua hatua. Chukua hatua, usinyamaze. Hey, anasema hivi, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, wamwambie nini? Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, Mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Aliye tayari kufa ndiye huwa anashinda. Amechukua hatua na anakwenda kuleta wokovu. Si mnaijua hii habari? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumtundika Hamani kama hujachukua hatua. Amini, chukua hatua. Kuna Wakristo unajua sasa, unajua naamini lakini nimetulia pale pale. Hey, unajua naamini mimi. Wewe usinione hivi. Naamini, unaamini. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Biblia inasema imani yenye matendo ndio huwa inakuwa hai na kuleta muujiza, kumsaidia mtu, kumvusha. Huyu Esther anasema sasa nimeamua. Nimeamua, lakini kabla sijatekeleza uamuzi wangu tufunge siku ngapi? 3. Tukimaliza siku 3 mimi naingia. Kama kufa na nife, lakini sitakaa hapa jikoni napika na kwenda. Unakaa tu nyumbani. Aje ngoja baba atakuja na ndizi. Chukua tu. Fanya kitu. Amini, fanya kitu. Uone muujiza. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kufanya muujiza hata kupitia kwa mwanamke. Chukua hatua. Anasema basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Manake wakafunga, na kilichotokea unajua. Kasome hiyo sura yote uimalize, utaona. Haleluya. Labda nimalize kwa kusema hivi. Usikae hapo hapo kwenye hilo gereza. Huwezi kutoka mpaka uchukue hatua. Iwe gereza la dhiki ya shida ya chakula, iwe ya fedha, iwe chochote kile, hata kama ni magonjwa, lazima uchukue hatua. Sema sasa ninamwamini Mungu. Ninamwamini Mungu. Usikae hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri kufa kwa mwenye imani kuliko kuishi ukiwa hujaona matunda ya imani yako. Unajua hawa wakoma walijua kwamba kufa na njaa ni kubaya sana, bora kufa kwa kupigwa na Washami. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tukiwa kanisani tunasema njaa ya mtu anayepita kwenye majaribu ni kukosa kusikia neno la Mungu. Usipoteze sauti ya Mungu wakati unapita kwenye majaribu. Msikilize Mungu. Usilaumu watu wengine, kwa sababu malaumu humfanya mtu aishi muda mrefu kwenye jaribu. So malaumu huwa hayamruhusu mtu kuchukua uamuzi, kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza, unapopita kwenye jaribu pamoja na wenzako, wakikugeukia wewe wakaanza kukulaumu wewe, usishindane nao. Mwangalie Mungu anasema nini juu yako. Muulize Elisha. Mfalme anasema huyo Elisha kakatwe kichwa. Elisha hakushughulika, anamsikiliza Mungu anasemaje. Mungu akamwambia, sikia, waambie kesho wakati kama huu naleta chakula. Wakati unaendelea kushindana na watu, wakati unapita kwenye mahali pagumu, ndivyo unasogeza siku zako za kukaa hapo kwenye hiyo shida kwa muda mrefu, kwa sababu shida yako haiwezi kutatuliwa na malumbano na maneno kati ya watu na watu, wala kutafakari wanachokushambulia watu hakiwezi kukusaidia kuwa na imani ya kukuvusha hapo, kitakuongezea uchungu na maumivu zaidi. Msikilize Mungu anasema nini, chukua hatua. Sikiliza Mungu anasema nini, chukua hatua. Funga vitabu vyako. Hallelujah. Sijui unapitia wapi. Sijui unapitia nini. Sijui unasikia kelele zinatoka upande gani zinazoshambulia nafsi yako wakati wewe uko kwenye mazingira magumu.
Lazima uchukue hatua kuzinyamazisha hizo sauti mchana wa leo. Ukitaka kutoka kwenye shida, kwenye jaribu, jitahidi kunyamazisha hizo sauti ambazo si za Mungu, ili Mungu apate nafasi ya kusema na wewe. Jaribu kuufunga moyo wako na masikio yako yasisikie sauti za mashambulizi za wale wanaokushambulia, sauti za lile jaribu, kwa sababu hautavuka kwa kusikiliza mashambulizi, utavuka kwa kusikia kile ambacho Mungu anasema na wewe. Unajua, wakati wa kujaribiwa, hata wale uliokuwa unawategemea watakuwa kinyume na wewe. Hata wale uliowasaidia watakuwa kinyume na wewe. Mama mmoja akaja analia, mchungaji, mimi nimesomesha watoto wa ndugu zangu wengi, nimesomesha wengine wako Uingereza, wengine wako wapi, lakini hata ukipiga simu wanakata. Nikamwambia, unalilia msaada uliowasaidia? Unajua mchungaji, si hiyo, lakini si mtu angalau akumbuke alikotoka. Kama hajakumbuka, kwani lazima akumbuke? Unamlazimisha akumbuke? Kaamua kusahau. Sasa wewe unasemaje? Kuumizwa na kamuulize Yusufu, amewatafsiria wenzake ndoto, alafu anamwambia ukafanye nini? Ukienda kule mjini, ukienda mjini kwa mfalme ukafanye nini? Ukanifanya nini? Ukanikumbuke. Biblia inasema lakini akamfanya nini? Akamsahau. Sasa kulia, yule mlishaji, mnyweshaji amenisahau, mnyweshaji amenisahau, ingemsaidia nini Yusufu? Haiwezi kusaidia. Sikiliza Mungu anasema nini juu yako wewe. Chukua hatua. Sikiliza nikwambie, kama Mungu alisema na wewe kumsaidia mtu fulani, anaweza kusema na wewe kukusaidia kutoka mahali ulipo. Sasa mtu anakondeana, unajua haya hata hawanikumbuki. Unajua haya hata mtoto wa shangazi kabisa, mimi nimewasomesha kweli wote, lakini hata hawanikumbuki. Kwani unafikiri wasomeshe vile vya kwako? Wanakula na kunywa mkate. Wewe tulia, mwambie Mungu njia iko wapi. Simama kwa miguu yako tafadhali. Hallelujah. Nyamazisha sauti za adui ambazo zinafanya wewe usipate nafasi ya kumsikiliza Mungu. Nyamazisha sauti ambayo inapiga kelele kukuzuia sikio lako lisimsikie Mungu wakati anaongea na wewe ukiwa unapita kwenye pito lako. Karibu praise and worship. Tutakwenda kumwabudu Mungu kwa muda mfupi sana. Inawezekana nimegusa moyo wa mtu hapa anapitia kwenye kipindi kigumu. Nataka nikwambie hivi, hakuna mtu anayeweza kukusaidia isipokuwa ni kile ambacho Mungu anasema na wewe. Lakini sio tu kusikia, chukua hatua kwa kila kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Kila neno ambalo Mungu anakuambia ufanye, chukua hatua, fanya. Wakati mwingine Mungu anaweza kutaka ufanye jambo gumu sana. Usijali ugumu wa lile jambo, chukua hatua, kwa sababu Mungu kasema. Mungu hawezi kumtesa mwanadamu wala kumhuzunisha. Mungu hawezi kumnyanyasa mwanadamu. Mungu hana dhuluma, hawezi kumdhulumu mwanadamu. Sikia nikwambie, kamuulize Ibrahim wakati ana shida, anapata kazi kubwa kutoka mwanzo ya kupata mtoto, amepata mtoto, Mungu anasema nipe Isaka. Toe Isaka, namtaka Isaka, akamchinje, toe dhabihu. Wakati mwingine Mungu anaweza kukupima. Unapita kwenye jaribu, lakini bado unapita kwenye kipimo cha Mungu. Anakupima. Tii, fanya. Wakati mwingine watu wameshindwa kuchukua hatua kufanya kile ambacho Mungu ameongea kwa sababu wanasikiliza sauti. Ukifanya hivi, nikichukua hatua nikifanya, je, inaweza kawa hivi? Usijadili kile ambacho Mungu amesema. Karibu praise and worship. Hallelujah.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes.
Je, kuna neno gumu Usilo liweza. Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
Mungu,
Mungu wa wote wenye mwili.
je,
Je, kuna neno gumu lolote
usilo
usilo liweza?
liweza? Tazama
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
wewe Bwana Mungu, Mungu, oh, je, kuna neno,
Je, kuna neno gumu lolote
kuna neno, kuna neno, kuna neno Bwana usilo.
usilo
Oh, je, kuna neno,
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
kuna neno, kuna neno Bwana usilo, usilo,
liweza.
neno
Kuna neno gumu lolote
usilo,
usilo
usilo,
liweza,
neno gumu lolote.
usilo
Oh.
liweza.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Praise and worship, rudini kwenye nafasi yenu. Nyosha mikono yako juu namna hii. Inawezekana unapita, na ni kweli umepita muda mrefu sana. Hali hiyo imeshikilia maisha yako muda mrefu sana, na unaangalia, unahesabu miaka ya kule ulipopitia na kile ulichopitia. Miaka inaanza kukudanganya kwamba haiwezekani. Mazingira yanakudanganya, yanasema kwamba haiwezekani. Sikia, inawezekana. Inawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Unampima Mungu kwa uwezo wako, unampima Mungu kwa mazingira yako, lakini nataka niseme inawezekana. Kupona inawezekana. Kupata huo muujiza inawezekana. Kutoka kwenye hilo jaribu inawezekana. Kipimo ulichompima Mungu umekosea. Umempima kwa viwango vya uwezo wa wanadamu, umempima kwa mazingira ambayo unayaona. Nataka niseme hivi, inawezekana kutoka kwenye hilo jaribu. Inawezekana. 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 Halafu najua kesho yako iko karibu kabisa. Kesho yako ya kutoka hapo iko karibu kabisa. Mahali ulitakiwa kuendelea kumwamini na kuchukua hatua, wewe ukasimama unataka kukata tamaa. Nataka niseme hivi, muujiza wako uko karibu sana. Na hilo jambo ni dhaifu sana kwa Mungu wetu alivyo. Hilo jambo ni dhaifu sana. Hicho kitu ni kidogo sana. Kimejiunganisha kwenye uumbaji. Muumbaji aliyekuumba anasema yeye ni mwenye wivu. Sio kwamba anafurahia mahali unapitia, lakini ameshindwa kupeleka muujiza kwako. Ameshindwa kuleta nguvu ya kukutoa hapo kwa sababu imani yako imeingia mashaka, kwa sababu unasikiliza mazingira baada ya kusikiliza Mungu anasema nini. Nyosha mikono yako juu, nataka kuomba na wewe. Come on. Hata mashetani yanajua kwamba yalikushikilia kwa sababu akili yako iliwasaidia.
Watu wengine wanahesabu wamekwenda kuombewa na watu wengi na maombi mengi ya aina nyingi yamefanywa, alafu wakakaa kwenye mazingira ya maombi yaliyoshindwa. Sikiliza nikwambie, Mungu sio maombi. Mungu ni zaidi ya maombi. Mungu ni nguvu, uweza, mamlaka. Glory to God. Aliumba, anaweza. Unavunjwa moyo kwa maombi yaliyotoka kwenye mdomo wa mwanadamu. Wakati mwingine alikuombea wala haamini. Wewe unaanza kusema nimeombewa. Sikiliza nikwambie, uhakika wa muujiza wako uko kwa kile unachokifanya wewe, sio kwa anachofanyiwa na mtu mwingine. Pokea muujiza wako. Mashetani sikia, na waamuru mwachieni sasa hivi huyo binti. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia. Yesu, utukufu wako ushuke kwa kila anayeamini. Kwa yule ambaye amechukua hatua rohoni kwa njia ya imani, mvushe mchana wa leo, avuke hapo alipokuwa hawezi kuvuka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninasikia Mungu anakuponya. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana anachukua udhaifu wako. Bwana anachukua udhaifu wako. Yeye alipigwa ili upate kupona. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu za giza, sikia. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtu huyu sio yule wa jana uliyekuwa unakalia viungo vyake. Huyu ni mwingine, kwa sababu neno la Mungu limembadilisha. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka. Asante Yesu. Asante Yesu. We dada njoo. Kimbia mara moja, njoo huku. Mungu ameniambia nataka kufungua nguvu za giza waliokushikilia miaka mingi, Mungu anakutenga nao. Kimbia mara moja. Jesus. Fanya haraka. Fanya haraka. Nyosha mikono yako juu. Adui sikia na kuamuru, achia maisha yake kuanzia leo. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na msirudi tena. Msirudi tena. Msirudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa 666 nitaamini, nitachukua hatua. Washami hawatanitisha, njaa sitaiogopa, nitaliamini neno lako na nitashinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen.